Unaongea na Hussein Ali kutoka Dar es Salaam kaka.
Niambie.
Bwana, nimekupigia simu baada ya kupata ujumbe wako ile juzi, ile voice ambayo ulikuwa umerekodi imesambaa kwenye mitandao. Of course binafsi bwana, kama mdogo wako sikuwa nimefurahishwa na
Basi nisamee, usiniambie mambo yao sasa. Kama unajua ananiumiza na mimi na amekuumiza usiniambie. Sababu ndio wanaozunguka dunia nzima, kwa acha niyakanushe.
Bro,
Sababu yao ni mambo ya mabaya na ya uongo, kwa hiyo nisamee.
hiyo sio clip yako bro.
Nakwambiaje, nisamee kama yalivyo. Huwezi kujua nilikuwa katika hali gani muda wewe hujawahi kumkosea Mungu.
Naweza ndio imewahi kutokea.
Sasa basi ndio kikubwa ni kuomba radhi. Kwa hiyo nisamee.
Sawa, ni mimi nilikuwa na mimi ndo nilikuwa nataka nikushauri tu hilo kaka, uombe radhi.
Watanzania tabia kukuza vitu vidogo. Basi nisamee, hayo mambo achana nayo mzee.
Ndio.
Mimi na Mungu wangu na kila mtu na Mungu wake, nimeshaomba radhi na hapa kwenyewe nafanya mambo hayo mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo yani sitaki hizo story, najisikia vibaya yani.
Pole sana kaka.
Mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu na muabudu Mungu.
Nikaongea mimi dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigia mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote.
Nikaongea.
Nisameheni sana. Dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigia mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana. Nikaongea mimi dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigania Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigania mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana yani. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana yani. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote.
Halo.
Nisameheni sana.
Mambo vipi brother Sele?
Bwana, nani anaongea?
Unaongea na Hussein Ali kutoka Dar es Salaam kaka.
Niambie.
Bwana nimekupigia simu baada ya kupata ujumbe wako ile juzi, ile voice ambayo ulikuwa umerekodi imesambaa kwenye mitandao. Of course binafsi bwana, kama mdogo wako sikuwa nimefurahishwa na
Basi nisamehe, usiniambie mambo yao sasa. Kama unajua ananiumiza na mimi na amekuumiza usiniambie. Sababu ndio wanaozunguka dunia nzima, kwa acha niyakanushe.
bro,
Sababu yao ni mambo ya mabaya na ya uongo, kwa hiyo nisamehe.
hiyo sio clip yako bro.
Nakwambiaje, nisamehe kama yalivyo. Huwezi kujua nilikuwa katika hali gani mda wewe hujawahi kumkosea Mungu.
Naweza ndio imewahi kutokea.
Sasa basi ndio kikubwa ni kuomba radhi. Kwa hiyo nisamehe.
Sawa, ni mimi nilikuwa na mimi ndo nilikuwa nataka nikushauri tu hilo kaka, uombe radhi.
Watanzania tabia kuuza vitu vidogo. Basi nisamehe, hayo mambo achana nayo mzee.
Ndio.
Mimi na Mungu wangu na kila mtu na Mungu wake, nimeshaomba radhi na hapa kwenyewe nafanya mambo hayo mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo yani sitaki hizo story, najisikia vibaya yani.
Pole sana kaka.
Mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu na muabudu Mungu.
Na waheshimu wote. Lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku tatu kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu